Bwana, mambo vipi? Bwana, vijana mnatakiwa mkae vizuri bwana, mkiwa maskani huko pigeni mastori na nini na nini, vitu kama hivyo. Msifikie stage ya kugombana, kwa sababu ugomvi sasa hivi hauna maana yoyote. Sasa hivi watu watafuta hela. Angalau vijana wadogo tu, lakini wamekaa maskani, wameanza kugombana, wameanza kutukana na wazazi wao. Mwisho siku ndo kilichotokea, mnakuta mnaekeana mabifu ambayo hayana maana, wakati bado vijana mnatakiwa mtengeneze teamwork, mtengeneze umoja, mradi mfikie malengo. Muangalie na clip, alafu vijana mtajifunza. Ugomvi sio mzuri jamani.
Mimi ajifananisha kausha.
Sijawahi kuona kayaza na kuelekeza kitu zima kausha.
Kausha nini? Naambia mimi nakuogopa. Nipige tupigane.
Zima ngoma kausha.
Wewe usishake mangoma, niache mimi niongee na mambo yangu. Mimi nimemtaja baba yako hapa. Shida nini? Nimemtaja faza yako hapa. Ndio nikasirikia tugombane. Kwani unanisaidia nini mjomba kwenye maisha yangu?
Kwani shida yako nini? Ngoja, wewe shida yako nini?
Shida yangu nini? Nimefanya nini? Nimekutaja.
Waache, waache.
Nimekutaja sasa hivi.
Waache tukwambia wapigane tu hapa ngoma.
Shida yangu nini? Mimi nimemtaja. Mimi nimemtaja. Shida yangu nini? Nimekutaja.
Bali kausha basi.
Kausha vipi? Mimi sinaongea na mtaka. Kwani mbona inamuuma sana? Kwani mimi namuongelea sasa hivi? Mimi nimeongelea. Mjomba mimi sikufagilii, mama kisimfagilii mtu usiambie kausha.
Kausha basi.
Kausha vipi? Ame tumejuana hapa hapa mjini. Mimi mwanangu nimejuana naye toka kitambo, toka tuko wadogo kumama. Tunaenda shule na chai zipo kwenye naniliu. Chai zipo kwenye nini? Chai zipo kwenye chupa ya plastiki, tupo chekechea hiyo kumama.
Wewe utajua mwenyewe kijana naye.
Ndio sasa kausha. Mimi naongea nataka mimi kuongea. Mimi mbona naongea kusimu mkubwa wangu mimi roho imeniuma mpaka nimelia jeli. Moja na nimelia pale. Sasa je. Mwenye nataka mwenye alie, mwenye nataka yeye naye alie. Mbona nimelia kumama? Mbona nimelia hapa? Mbona nimelia mimi? Hapo tena anambia kausha kausha nini?
Kausha kweli.
Mimi imeniuma kuma usiambie kausha, mimi lazima niongee maneno mwenyewe muume kumama. Msikame tungeongea mambo yetu haya, mimi ndio mwizi wa kuku ndio. Usingeongea kusimama. Ngoja wewe hivyo wewe unajua mama yako bila gombana kisa nini? Unajua mama yangu nagombana kisa nini? Ushagombana na mama yako wewe. Usha kutoongea na mama yako miezi 10 mpaka miezi hata 9, unajua kisa nini? Mimi siongea na mama yangu, wewe unachamba tu unajua unaongea na mama yangu.
Oa, kausha basi. Oa dogo Saidi.
Ambia kausha, mimi wewe inaniuma kwa mama yake. Mimi mama sikausha. Mimi wewe inaniuma, kakupigana tupigana, hata kama tukipigana mimi bado naendelea kuongea, mtu sinaambia nikaushe. Kwa ambaje mimi nikaushe kansela, ume anambiaje nikaushe.
Baridi ongea na wewe ongea vitu vyako lakini mimi waamini wa kausha.
Mimi naongea, sikutaji wewe.
Mimi mara zako maki hapa tulipogonga mtaja sana mimi kuvuliwa nguo kufanyaje mimi nimekausha.
Simtaji mtu jina. Bibi mkubwa wake nimemtaja kwa mabaya huyu. Bibi mkubwa wake nimemtaja kwa mabaya. Mimi nishamtukana hata mama yake Juma. Mwanangu mimi naitwa Gomba baki wao shakutukana hata jina la mama yako, mama yako, mama yako ishakutukana mwanangu. Mimi akamtukana mama yangu. Mimi ndo mwanangu nigombana lakini wewe inaniuma kwa sababu mimi mama yangu umemtukana. Mjomba mimi baki bwana gombana mjomba mimi shakutukana hata kusimama hapo. Mimi sina heshima, heshima, heshima. Heshima, heshima. Mimi shakutukana mama yako ndio mjomba, mimi sio shakutukana mjomba mama yako. Hata kutukana senge sana. Mbona mimi katukana mama yangu mama yangu. Juma katukana mama yangu. Wewe anakutukana naye kibao shakumtukana mama yake.
Umesikia sasa? Mchongo wa wazazi mnatakiwa achane nao. Yaani kama mtaniana, kama unaona
Ndio naambia kausha.
Si ndio?
Naambia kaushe.
umeona dashi.
Nani kaingizia mada hizo za wazazi? Nani kaingizia mada hizo za wazazi?
Wewe huyu anaongea sana, alafu wewe kuongea sana umeona uwezi, umeona bora umuingize kwa wazazi. Kwa hiyo bora uzime kuhusu wazazi.
Sasa mimi naongea mambo ya wazazi.
Alafu huyu sasa kuna muda alikuwa analia huyu, mimi mpaka namuuliza nikajua anahisi utani, si unajua?
Sasa singeongea kuhusu wazazi. Singeongea kuhusu wazazi.
Kwa hiyo kama hivi, umesikia?
Nyamaza babu. Nyamaza.
Mimi nimemuuliza mdau analia nini?
Singeongea kuhusu wazazi.
Na ugonjwa wa macho nikaona huyu tayari ashapoteza, si unajua?
Mtu sasa singeongea kuhusu wazazi.
Amekasirika sema ndo maumivu.
Mtu sasa singeongea kuhusu wazazi.
Alafu alichokiongea na huyu alikuwa anajua anachokizungumza huyu kwamba kitamuuma.
Kaja hapa kikatiba wewe umeisha.
Maana mimi nikajua utani, kazungumza kwamba wewe ongee na mamako. Alafu mimi nikajua jambo la kawaida ujue.
Mamangu mimi siongei naye kweli.
Sema ni
Nakuta kama kalia
Na mimi
unanitia mwanangu
nikaona da.
mamangu, mimi mama
mkubwa.
Haina haja ya ugomvi jamani, ugomvi hauna maana yoyote, hauna maana yoyote.
kabla sijafanya mtihani wa NECTA mwaka jana mamangu nikasongea naye mpaka leo. Yaani mwenyewe namwambia basi.
Sasa umeona? Sasa hiyo ndo kilichomuuma. Kwa hiyo hata mchongo wa kuja huku mimi niliacha nikajua wewe unaweza kuvumilia. Sasa wewe kuvumilia huwezi.
Mbona kuvumilia?
Mwamba amekasirika, amejaa upepo, yani hapo kashajaa upepo. Unajua morali hii ndo morali sasa.
Kana
Na mimi
Akaushe
huyu akakausha.
mambo babake hata sijaongea.
kaushe.
Sasa ukimwambia kausha, yani kama unamuweza.
Sijatoa hata fununu kwa mamake. Sijatoa hata kisa nini.
Akaushe.
Kwa hiyo unamwambia baridi mwanangu fresh, yameisha yameisha.
Baridi si mnayo zima ngoma, zima mada kausha.
Sio ndo kwele. Kwa hiyo ukimwambia kausha, yani kama
Usiniambie kama hivyo ni sima ngoma.
Simebona
Usiniambie kausha nini?
unamuweza,
kama hivyo.
Sasa mtu anaambiaje kausha?
usimkadirie. Sasa wakati ushamuuzi. Yaani mwenzako umuuzi afu unamkadiria na kwa kama yani kama bado unamtia mauzi.
Mtu anaambiaje kausha eti? Yaani mtu mangu mtu anaongea kusimama mangu mimi. Uma mama angeongea mimi kusimama kwani mwenyewe anadhani mimi kusimama yake mimi mambo yake siyajui.
Unajua? Kwa hiyo na wewe unakausha.
Mimi mbona sija kuongea, mimi mbona sija mimi kansela.
Ndio na wewe unakausha. Mimi naona umezungumzia huyu mwishoni baada ya kukuma ndo nazungumza kuhusu wazazi wake.
Mimi kansela nisikilize. Nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Mimi nimepoteza kete kitambo.
Ila huyu kaanza kuzungumza ili mradi nao ukasirike.
Mimi nimepoteza. Nataka tupigane baidi nipige. Mama, nipige sasa nataka tupigane.
Ugomvi wa nini nyewe? Hapa apigani mtu hapa maneno tu, kama alivyoanza ndo atakamaliza.
Mimi nakuelekeza kausha baridi, zima ngoma.
Usataka kunipiga mwacha nipige. Huwa angetaka kunielekeza mimi angenielekeza toka kitambo. Mimi hata asingeongea kuhusu mamangu, ambia mamangu mimi kanitelekeza, wewe
Kausha.
Hapo hapo mwambii kitu hapo, yani kiko ushapanda.
unajua nini kuhusu mamangu? Unajua nini kuhusu mamangu?
Baridi kosa langu kausha basi.
Sasa usiniambie kausha kama unaniweza kausha nini? Ndio mimi nakuweza tupigane. Kausha nini?
Sasa Sasa hapa kwa nini hawa washikaji hawa, kwa nini wasijaribu kuwatenganisha, yani kuwatoa, yani kwamba wewe amsheni. Nao ndo wanachocheaga ugomvi. Unajua maskani sometime moja mpaka mnafikia stage ya kuumizana, washikaji pia wanachangia. Wangetakiwa kuwatoa kabisa bwana. Hao ndo wanataka content huyu naye.
Hadi nipige mama, nipige sasa tupigane.
Ugomvi wa nini nyie? Hapa hapigani mtu, hapa maneno tu, kama alivyoanza ndo atakamaliza.
Hao marafiki wengine hao nao wameyeyushwa.
Mimi nakuelekeza kausha
Usataka kunipiga mwacha nipige.
Yaani walikuwa wanasubiria
baridi, zima
Huwa angetaka kunielekeza mimi
tu kwamba mwisho wa siku
ngoma.
ningenielekeza toka kitambo.
inakuwaje.
Na
Baada ya
Kausha.
mimi hata asingeongea kusimama wangu, mama yangu mimi kanitelekeza, wewe unajua nini kusimama wangu?
mmoja kuondoka naye, mwanangu wewe tuondoke bwana.
Baridi kausha.
Unajua nini kusimama wangu?
Baridi kosa langu kausha basi.
Sasa usiniambie kausha kama unaniweza kausha nini? Ndio mimi nakuweza tupigane.
Guys, vijana,
Kausha nini? Kausha nini? Oh, vipi mjomba?
ugomvi sio
Mimi naongea tena ndio nimeanza tu kuongea kusifa zake kausha. Nini ajifana pani? Mimi kaongea mamangu sana kachamba sana umbea mimi mpaka nimelia nimekuja kaza nguo hapa. Kwa mimi hajaniuma mimi kusimama wangu, mimi hajaniuma. Mimi hajaniuma kusimama wangu mimi.
Baridi nishakuelekeza kutuzima, zima ngoma, shida nini sasa? Nishakuelekeza zima ngoma.
Zima ngoma nini? Zima ngoma nini? Kwa ndo kanaje mama yangu, mimi mamangu mimi nagombana naye mara kibao. Mimi hata kakangu ile wenyewe. Mimi kakangu ile pia bora mimi. Ile mimi aligombana mama yangu najua kitambo kansela. Kitambo. Ile alikamata na kumbe mwenyewe nakumbuka mpaka nikwambia ndio ongee na bibi mkubwa.
Ah, kipindi kile ya. Mpaka kamsusa bibi mkubwa alikamatwaga na mapolisi kipindi kile mpaka kabi.
Yaani bibi mkubwa. Yaani bibi mkubwa wangu mimi hapa ndo alivyo. Yaani bibi mkubwa mimi hapa kaongea na watoto wake vitu vya kawaida sana. Vile dangu nyamba anasema zake chuo kwa Marekani aongei naye kisa hivyo hivyo. Dadangu wa kwanza mimi hapa ambaye anasema chuo au aongei naye kisa hivyo hivyo. Yaani mama yangu hapa anaongea na dola tu asenga anaongea na hilo. Ile kwa kugombana bibi mkubwa wangu takriban miaka 2 aongei naye. Unajua kisa nini? Hapo nyako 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 nini?
Oa, kausha basi dogo Tedi.
Nyako nyako kausha nini? Nipige, nipige. Piga, nipige mgumu. Ah, nipige, nitoe damu, nipige.
Oa, natemea mate mwanangu bila kuelekeza mwanangu.
Huu vipi? Ndio hii baba nishakutemea. Nishakutemea tupigane.
Mama.
Yaani eti mimi nimwache eti anipige peke yangu nini? Yaani eti mimi mikono sina.
Oa, nimekaa kimya nimetulia. Nimekaa kimya nimetulia bwana.
Tulia, zamu yake mwacha tulie, tulia. Mimi naongea mwenyewe, ongea kwa sifa zangu, kusimama wangu ongea.
Sasa nakuelekeza mambo unapenda kuja kugombana.
Tugombane. Mimi ndo nachotaka nipeleke huko tugombane. Sasa tugombane tugombane. Mimi nagombana watu wangapi sema huyu mjomba? Nagombana watu wangapi? Mimi sio napiga watu ambao hawasomi shule. Tunahusiana mijiwe, watu ukikamatwa unapigwa. Huyu mtoto mdogo SSG bidi sikai form 4 kama na huyu, kisa huyu. Tunapigana tunauana hapa mama. Mimi hata kama ukinishinda kingumi mjomba nachukua hata jiwe na kubamiza hata la kichwa, mimi sikuogopi, mimi sikuogopi, mimi sijai kumwogopa mtu, sikuogopi. Na nakwambia kama ujue sikuogopi. Mwache nini?
Sasa nipiga makelele sasa nini?
Nini? Nini?
Acheni wasenge. Kama nakwambia kausha wale nipiga makelele ya nini? Kama nimenyamaza.
Nipige. Nipige, mwache.
bana. Mimi najua vijana kuna cha kujifunza hapa. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kugombana. Kama unaona mwenzio amepanic, amejaa upepo, we ondoka eneo la tukio bwana, tuepushe ugomvi. Sasa maisha magumu haya. Vifo tunatembea navyo. Kuna watu wengine wanatafuta sababu ya kupeleka jela tu, yani ukimgusa kwenye shena ugomvi bwana, ugomvi sio mzuri.